Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wallahi, watu hujaribiwa kwa mikidari ya dini zao. Kila dini yako inavyokuwa madhubuti ndivyo mitihani inavyokuwa mizito. Fahamu hili Muislamu, nakwambia kwa mujibu wa adilla, kila dini yako inavyokuwa madhubuti, umesimama imara katika dini, ilman wa amalan wa i'tiqadan, kwa ilmu wajitahidi, kwenye amali uko mbele, itikadi yako safi, sunni as-salafi, hukubali makundi yaliyopinda. Fahamu kwamba ndivyo ambavyo mitihani yako itakuwa mizito. Madalil? Hadithi Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu inda al-Imam Tirmidhi, anasema Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amthalu fal-amthalu, wa yubtala ar-rajulu ala hasbi dinihi, fa in kana fi dinihi salaba ishtadda bala'uhu, wa in kana fi dinihi riqqa ubtuliya ala qadri dinihi, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sa'd ibn Abi Waqqas anatuambia, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ashaddu nnasi balaan al-anbiya'u, watu ambao wana mitihani mizito migumu ni manabii. Hakuna katika viumbe wa Allah waliopewa mitihani mizito kama manabii wa Allah. Na isome Qur'ani, hasa hasa wasome wale ulul azmi minar rusul, mitihani waliopitia kwa watu wao na namna walivyokuwa na subira. Ndio wanasema Mtume alayhi salam, watu wenye mitihani mizito ni manabii, thumma al-amthalu fal-amthalu, kisha walio mfano wa manabii na walio mfano wa manabii. Kwa hivyo kila Muislamu anapokuwa karibu zaidi na kufanana na manabii kwa kufuata sunna zao na kutii nyenendo zao, akawa ni mtu wa kufuata manabii, ndivyo ambavyo mitihani yake inakuwa mizito. Wale watu wenye kufanana na manabii mitihani yao pia inakuwa ni mizito. Kisha anasema alayhi salatu wasalam, na atajaribiwa mtu juu ya kiwango cha dini yake. Watu hujaribiwa kwa uzito wa dini walizokuwa nazo. Sio ukasema mbona mimi tu jamani, imekuwa mitihani yangu ni mitihani ni mimi tu. Pana baadhi ya Waislamu hujiuliza hivyo, mbona mimi nimekosa nini mimi? La, mtu anajaribiwa kwa ule uzito wa dini yake. Fa in kana fi dinihi salaba, ikiwa mtu katika dini yake pana umadhubuti, ishtadda balauhu, linakuwa zito zaidi balaa lake, mitihani yake inakuwa migumu, hapewi mitihani mepesi. Wale watu mustaqimun almultazimun ahlu sunna haqa, wanapewa mitihani inayoendana na viwango vya manhaji yao, mitihani mizito, sio mitihani mepesi mepesi tu. Mke ametoroka unalia, watu wa kamasi, mtu wa sunna, tajiua mimi nini, bebi wangu kaondoka. Wewe vipi bwana wewe? Huu ni mtihani nao, wataka kujiua. Pana fursa ya wanne, una kichaa wewe. Sasa mitihani hii ni ya watu dhaifu dhaifu hii. Akalia hapo, akatoa kamasi, mkambembeleza, pengine ameacha kuswali, kwa nini nina mawazo bwana, waifu kaondoka, sijui nitaishije. Hawa ni watu wepesi hawa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa katika dini ya mtu pana umadhubuti, ishtadda balauhu, linakuwa zito balaa lake. Wa in kana fi dinihi riqa, na ikiwa mtu katika dini yake pana ulaini, dini nyembamba, ujanja ujanja tu, ubtulia ala qadri dinihi, atajaribiwa kwa kadiri ya dini yake. Mtume alayhi salatu wassalam katika baadhi ya riwayat za hadithi ya Saad akamalizia akasema, fama yabrahu albala'u bilmu'min hatta yamshi ala al-ardi ma alayhi khati'a, halitomwacha balaa mu'min, balaa litaendelea kumwandama mu'min, hutosalimika. Fama yabrahu albala'u bilmu'min, na imekuja bilabd, litaendelea balaa kumwandama mja hatta yamshi ala al-ardi, mpaka atakuwa anatembea juu ya ardhi, ma alayhi khati'a, hana juu yake dhambi. Matatizo yanakuosha wewe na madhambi yako yanakutakasa, yanakusafisha, unakuwa clean, safi.
Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Qur'ani inatuambia tena, kama kuna mtu anadhani kwamba ni ukoka tu na kufunikwa shuka zuri jeupe na kufukiziwa udi katika dini hii ikawa ni manukato tu, hakuna misukosuko, kama wadhani ni hivyo, sikiliza Qur'ani. Qala Allahu ta'ala katika suratul Baqara, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum. Hivi mnadhania nyinyi mkikaa mnatafakari mwadhani kwamba mtaingia katika pepo na bado hayajakujieni mfano ya wale ambao wamepita kabla yenu? Hamjapata misukosuko waliopitia salaf, waliopitia maulama wetu aimma, waliopitia ndugu zetu ahlus sunna wal jamaa al-ghuraba katika miji migeni na da'wa. Soma historia za watu na namna da'wa ilivyosimama, namna watu walivyoumia. Watu wamepigwa shekhe, watu wamefungwa jela, watu wamekaa mahabusu mara kadhaa, watu wamezomewa wao na familia zao kwa sababu ya sunna, wamekatwa udugu, umekatwa shekhe. Mtu asalimiwi wala haozeshwi wala asaidiwi, akopeshwi. Kuna watu wamepitia mambo hayo, na katika miji hii wako watu wa sunna wa mwanzo walioonja kikaango cha watu wa batil, wakizomewa mawahabi hao, dini mpya, msiwasikilize hao, wametumwa na Marekani, wamekuja kufarakanisha Waislamu. Watu wakizomewa mawahabi wakubwa hao. Pana watu wamepitia mitihani hiyo. Wewe leo wazomewa na nani? Kila mahala misikiti ya sunna imejaa, watu wa sunna wapo na sio wanyonge, wana nguvu na wana ndugu zao. Pana watu hawakuyakuta haya mazingira. Kweli unafeli leo, unaiacha sunna leo, unaiacha salafia leo kwenye mazingira rafiki kama haya, mnadhania kwamba mtaingia katika janna na bado hayajakujieni yale ambayo yamewakuta waliopita kabla yenu. Massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u, ziliwafika wao taabu na yaliwafika madhara. Wazulzilu, na walitikiswa shekhe, misukosuko mizito, watu waliumba. Allah anasema hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ah mata nasrullah, mpaka anasema mtume na wale walioamini pamoja naye, lini itakuja nusura ya Allah? Mbona twaumia hivi? Makafiri wako juu yao, washirikina wa Makka wana nguvu ya watu, wana nguvu za kiuchumi, wana marafiki wenye nguvu, rafiki zao ni Mayahudi na zile dola kubwa ambazo zilikuwa zinatawala Warumi na Wafursi. Mtume yuko peke yake na masahaba wake wanyonge, watu wanapigwa mbele ya Mtume alayhi salam. Bilal ibn Rabah anatiwa mijeledi mbele ya Mtume alayhi salam. Usratu Yasir inafanyiwa udhalilishaji, watu wanauawa na kuadhibiwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wale wanyonge ambao walikuwa wakitaabika wanasema mata nasrullah, lini itakuja nusra ya Allah? Lakini watu hawakuuacha Uislamu. Angalia Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu ta'ala anhu, dhaka al-jabal as-sahabi al-jalil, ni katika wale as-sabiqin min as-sabiqin al-awwalin fi al-islam fi Makkah, miongoni mwa watu waliosilimu mwanzo mwanzo pale Makkah. Fi sahihain, hadithi katika sahihi mbili. Khabbab na wenzake katika masahaba waliosilimu mwanzo mwanzo, kwa namna walivyokuwa wakisulubiwa na Makuraishi wale washirikina wa Makka, wakitaabishwa na kupigwa na kuzodolewa, ilifikia mahali walichoka, wakapoteza matumaini, wakamjia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khabbab ibn al-Arat anasimulia, anasema shakauna ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Ka'ba. Sisi tulikwenda kumpelekea malalamiko Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Na hali ya kuwa yeye amelifanya shuka lake kuwa ndiyo mto kwenye kivuli cha Kaaba. Amesokota shuka lake, kisaun saudaun murabba, amelisokota shuka lake burda, akalifanya kama ni mto amelilalia kwenye kivuli cha Kaaba. Masahaba hawa wanyonge wakamwendea Mtume alayhi salatu wasalam katika asri ya Makka, asri ya ta'dhib. Faqulna lah ya Rasul Allah ala tad'u lana ala tastansiru lana, tukamwambia ewe Mtume wa Allah, basi hutuombei dua, hutuombei kwa Allah kwa haya tunayopitia, hutuombei nusra, Allah akatunusuru na madhila haya. Khabbab radhiyallahu ta'ala anhu wa man ma'ahu min as-sahaba wamemwendea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye kipindi hiki kigumu anawafundisha thabat kwa kuwapa mifano hai ya watu waliotangulia min Bani Israil katika wale waumini, namna walivyojaribiwa kwa madhila mazito na walivyosubiri. Mtume alayhi salam anasema kana ar-rajulu fi man kana qablakum, sikilizeni bwana, ilikuwa mtu katika wale watu waliokuwa kabla yenu katika Bani Israil, yuta birrajuli, mtu analetwa, fayuhfaru lahu fil ard hufratan, na anachimbiwa katika ardhi shimo, wayuj'alu fiha, na anatiwa ndani ya shimo lile, fayujau bil minshar, panaletwa msumeno bwana, fayudhau ala ra'sihi, unawekwa msumeno ule juu ya kichwa chake, fayushaqqu nisfain, na anagawanywa nusu mbili, msumeno unapita katikati, ubalo wa kwanza unaanguka huku, wa pili huku. Wayumshatu biamshati alhadid ma duna lahmihi wa adhmihi, na anachanwa na mashanuo ya chuma chini ya nyama zake na mafupa yake. Wewe si wachana nywele kwa chanuo tena la mti au la plastiki, shanuo la chuma lachukuliwa, zile nyama zake ndio zinachanwa kama nywele na mifupa inasagwa. Mtume alayhi salamu anawapa mifano hiyo, watu wanachanwa na misumeno kwa sababu ya imani. Pande mbili, watu wanauawa kwa kukitwa vyuma, nyama zao zikichambuliwa kama nywele kwa sababu ya imani. Mtume anasema wama yasudduhu dhalika an dini, na alimzuilii hilo na dini yake. Mtu haachi dini kwa sababu ya adhabu hiyo. Unakuja kuchezea Uislamu leo kwa sababu tu huna mtaji, unatususia hapa. Waislamu wenyewe tunaangaliana tu msikitini hapo, mimi sina mtaji, bakini na dini yenu. Jahil murakkab, kwenda, hautufai wewe. Unaacha dini kwa sababu umenyimwa mtaji au usaidiwi, si wako hao. Mimi naenda huko kwenye riba bwana, naenda huko kwenye vikoba, potelea mbali, Mungu atanisamehe. Utasamehewa wakati unajua unafanya kosa. Sasa Waislamu wamkopeshani, hamnisaidii. Sasa ikiwa usaidiwi ndio uache dini. Watu kama hawa kweli wangeweza kupitia madhila ya kufa wakabakia na dini yao. Tusiuchezee Uislamu.